Sijui kulikuwa wapi.
Uh-huh.
And then akakuja Nairobi, so me I hosted him. Nilimhost for 2 days. Peter Kioi extended his days until ikakuwa one week. Mi saa mi hazi ametoka British Army sasa, hey, ndio yeye anakuja. Mi nikamwambia Peter Kioi, hebu jichuje. And then Peter Kioi ako like, ah, zi, ah, wacha nipate hapa.
Oh, so ulimhost ulimhost kama habia kuwa.
Sijui we nilimhost kama habia kwa na but Mwiti alikuwa, do you know Mwiti? Do you guys know Mwiti?
Mwiti pia mnaishi nayo?
Ati tunaishi na hapana. Mwiti came through because we were drinking. Sijui kama unaelewa.
You were drink.
Peter Kioi alikuja Nairobi, eh?
Uh-huh. Which year?
Nikamhost, nikamhost
Which year are we talking about? Miaka gani?
2020 what? 2023.
Oh.
20, no, 2024 last year.
Juzi tu last year.
Ehe. Mwiti akakaa Mwiti alikuwa ametoka
Hiyo alikuwa ametoka Masaini ama alikuwa ametoka kwa nyumba ya mtu?
Mkoaje, mkoaje? Wacha niwasalimia tu tuendelee na Kioi.
Masaini.
Hi YTK.
Tuko poa. Hey, Dr. Stin, mambo?
Poa sana.
Hi Rastaman.
Hi.
Unakuanga handsome.
Iris boss.
Unakuanga handsome.
Iris. I.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ah, unatokanga vibaya sana. Wanakuja kuchukua huko na tractor.
So si vacation tena ni
Hey, but boss hiyo.
Hiyo ni maoni yangu, hiyo ni maoni yangu.
kuponyoka.
She need to go back to New Jersey.
Huku kwetu hatuchukuangi vacation, huku kwetu tunaponyoka.
Hiyo ni maoni yangu mimi.
Atuende mahali bila watoto na bwana, bila watoto na bwana.
No, hata mimi nimeuliza hiyo swali somewhere kwamba amekuwa Seattle for some few days now.
Hey,
Watoto ameacha wapi? She need to go back to New Jersey.
wako na baba yao? Kwani baba yao si ni mzazi pia?
Si anaenda kazini.
Labda ako na annual leave.
Eh? Magda need to go back to New Jersey. Hiyo Seattle haichamfanya poa.
Aki arudi tu. Hii mambo ya "I'm coming to pick you, I'm coming to pick you" ndio hata inafanya Magda is feeling comfortable wherever she is. Kukiwa na issue hivi, watu wametoka na magari, "I'm coming to pick you." Akiwa na issue, Magda should just go back home. Kama kutoka kama amekosewa, Magda arudi tu nyumbani.
No, but it's a good thing.
Aki mie nilipenda Magda akiwa nyumbani. Unajua ukilewa, akilewa huko kwake, ako kwake, everything was running smoothly until sasa sahii Magda anatembea na ka suitcase kadogo ndani ya karoom ingine kenye kanakaa confused. Ah, bwana.
Abundance, wacha nikwambie, huku kwetu we don't take vacations.
Mmesema ukweli, haki ya Mungu, sema kweli. Magda sahii anaonekana ako confused.
Ukiweza kuponyoka nyumbani, ukiweza kuponyoka nyumbani bila bwana na watoto, Waituke, wacha nikwambie.
Magda ako confused sahii.
Majuu, if you're a mother, you're on call 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year. Hakuna mtu unaweza achia watoto, hakuna mtu. So ukipatanga ile chance ya kuponyox kidogo hivi, ai, mi hata saizi nikapata chance ya kutoroka watoto na watoroka, why not?
Very true. Very, very
But you guys, let us be yes, a little bit serious.
Mazee unapataka Liz, unapataka chance ya kutoroka. Ai, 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 ai.
very, very true.
Let me as an host, let us be very serious about these people who are running around the towns or the countries.
Narudi ngini kama nimekujiwa na trailer.
So
But what makes you think she's running around? She's just having a good time and it's okay.
yeah, she's doing good.
It's a little bit of a tickle.
She's doing good. She's doing good. But when the money's out, what happens?
Alafu unarudi home. Ukisotaga unarudi home. Tukisota unarudi home.
You think Magda is doing that? I don't think so. I think she's not doing. She's doing only a holiday.
Mi nani Shitoke three tumeona vacation watu huchukua hapa, but hii ya Magda ni tofauti na yenye tumeona watu huenda vacation, wanaenda wengine wanaenda na watoto, wengine wanaacha watoto, mtu anaenda anarudi.
Na mbona hamjasema juu
Hii ya Magda
Wewe
ya yule mwanamke ambaye ameishi 4
ni tofauti kabisa.
Abundance, umeona Instagram and
years?
YTK, YTK, what if she's lonely?
TikTok vacation.
What if kama ako lonely, like seriously?
Wacha nikwambie Y2K, wacha nikwambie ukilea watoto for 5 or 3 or 2 years straight, even one straight, yenye ni wewe kila kitu ni mami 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 ni nini, maze unapatanga chance ya kuponyoka hivi.
Y2K mia, wacha nikwambie, even Magda is wild. Mimi nikaponyoka hivi. Mazee napoteanga one month. Naambianga tu watu no, I'm going here.
Nyi watu mshafika huko, nyi watu mshafika huko.
One month. Unipati.
Yaani kwambie mimi niko na wasiwasi yangu, ule mwanamke anafanya world tour.
Naekanga mpaka aeroplane mode.
Sasa tumefika kwa Magda na nikwambie how what is are you get the point? Is something happening here?
Sherry, let me ask you, what is wrong with Okari going home back to her motherland? What is wrong with
I don't know. I don't know. Maybe she's scared.
There's nothing wrong with that.
I don't know. I don't know. I can only say my words, but I'm not putting up really right to say that maybe she has a problem. Citizens, unasema nini?
Hey.
Wacha
We.
Wewe hata mi niulize,
sasa siku moja mkiniona nikizunguka zunguka hivi mtasema niko na problem.
Pale anaishi citizenship
what is wrong with Okari doing her?
makaratasi
He's an adult.
Thank you, Julian.
asharibu hizo makaratasi zake,
Utaharibu
But Okari has
ndio
makaratasi hadi kwenda holiday.
a passport.
Utaharibu aje makaratasi?
citizenship hiyo citizenship sijui nini, eh?
Okari has a passport, so I don't know what you're on about. Okari has a
Yeah,
No, she's a
passport.
exactly.
born, she's a citizenship, lakini
Yeah.
kuna ile kitu you have a citizenship, lakini if you go over it, like the way she went for 1 or 2 months ago.
There is nothing that's gonna happen to Okari.
Hapana, let me tell you, for you to lose your citizenship, you have to be outside of the country for 10 years.
Yeah.
And either way, bado atakupea option ya resident return.
Exactly.
It will just not go from citizenship to no citizenship.
Thank you.
I don't know. I don't know why she's running
Utaenda from citizenship to
Exactly.
away from Germany.
resident.
I don't know why.
And even as a resident, city listen, even as a resident, you still have the option, you still have the
Maybe she wants to be back to Kenya. Maybe she wants to be back to Kenya. Maybe she wants to be back to Kenya.
Diamond, first of all, Okari has a passport and there's nothing that they can do about her.
option of doing a resident return. Ai, ati umeenda holiday wakunyang'anye passport mazee, come on, wacha nikwambia
So you need to chill the fuck out. Hakuna atanyang'anywaje passport.
But no, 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 no. You don't have to be loud to me.
Weka hapo kingoja.
And I'll tell you one thing. Maybe she's running away because she wants to be back to Kenya.
She is not running away from any shit. You need to get your facts straight.
yaani mtu akienda kudunda is running away. Hata pia nyinyi mnakuwa.
Kwani exactly. Kwani mtu akienda USA, mtu akienda Germany, ai, we na we ni nini?
Wacha nikuulize Liz. Liz, let me ask you.
She's not running away. She's got the money, she's got the passport.
No, it's not my problem. It is what the people are talking on TikTok. People are saying that
I just think you're
Let me
she's running
jealous.
ask you.
away.
Get your fucking passport, bitch.
Let me ask you, Liz. Imagine maybe nime accumulate annual leave yangu, I have 60 days or something, alafu nikakuja nikafanya tax return nikapata kama tenga 10.
Yeah.
Niambie mbona sitakimbia huku kwote? Huku kwote na apply annual leave, alafu
Exactly, yeah.
But why is TikTok all the people were saying that she has problems?
nitazunguka huku kwote.
Why are you listening to people on TikTok?
Unasikia people, have you asked Okari yourself?
Are you kidding me? Like, do you know Okari personally? You don't know her. Like,
Mi nikikuja hapa
No, I don't even
she's got
niseme uko na pembe, utaamini, watu wataamini uko na pembe just because a random me in some
know who the woman is.
yes, exactly.
country say that uko na pembe. Sasa watu waamini uko na pembe juu random me hata sikujua, hata sijai kuona.
Thank you. Yes.
Umesema uko na pembe, sasa watu waamini.
So I don't know what is happening. I have no idea. I have no idea. I don't want to say any stories.
Ah, standards zenye mnakuanga mmefunza watu.
I don't want to say any stories.
No, that Diamond, I think you're attacking Okari for no fucking reason, so you just need to chill the fuck out, cause please.
No, you don't have to put the fuck in. Yeah, I tell you the word fuck is out.
Just don't attack her though. She hasn't done anything wrong to you.
You can speak to me very normal.
If someone hasn't done anything wrong to you, just keep off.
Yeah, you don't have to put your fuck inside. Yeah.
Akiwoye Karina anasema
Okay, I'm sorry of using the F word. Just chill out then.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
ati we cannot normalize danger. Yani kama venye Magda anapati hivyo mnaona ni danger. That's why I'll never come to I'll never party and open a live ama ni join live. Juu sasa kama mnasema Magda ni danger, mi mkiniona si mtastuka.
Magda anajienjoy.
Sitoke. Were you here when Magda was alikuwa analia anataka kubakwa? Were you here?
Hai, lini YTK surely.
Okari, you asking what is the problem?
Ulikuwa hapa when that dude was about to baka Magda.
No, sijaona. Honestly, I haven't seen that.
No, everybody is thinking that Okari is on the run.
Si tumeona hiyo clip hapa sahi, si wameleta hiyo video hapa.
Everybody is thinking that Okari is on the run.
Hata Magda huko penye yuko hayuko sawa. Watu walikuwa wanataka kumwendea because there is this strange court guy that wanted to her.
Amekwambia yuko sawa.
Si amesema kwa live. Ah, ngane ana aol gi wuoyo.
Okari, ich habe dich verstanden. Ich habe dich
Aol gi wuoyo.
Oh, yeah.
verstanden.
No, Y2K.
Sawa, yo YTK.
No, that is actually really, really not good. Are you for real? God.
Are you for real?
Sasa nitaamkaje na kusema kitu yenye haiko?
Like, are you sure?
Watu waka
Sasa
ilikuwa ni tension. Kwa nini tumekuja hapa saa hii?
Oh my God.
eh, guy.
Mmekuja saa hii mnasema, "Oh, she's enjoying, she needs a break, she needs to work."
No, na wacha nikwambie, without that information,
No, but she's been told to call the police.
Ha?
alafu unaweza
No, if anybody has a problem anywhere, this is TikTok.
She's been told to call the police.
We have seen what TikTok does.
Magda leo hajafungua.
So we can always be open. And I'm ready to say that when people say that, I'm not hiding myself.
Hey, BYG, you are on Okari's Okari, unajuana na huyu msichana?
I'm not hiding myself to say to Okari, say, Okari, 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 Okari.
Wait, Diamond, leave Okari alone.
Okari, do you know this girl?
Yeah, of course I'm in Germany. I am Germany, and I know that. I'm
Germany na
Okari, unajua huyu
hearing these stories.
kietu kabisa.
msichana ako on your case like hell knows what, man.
I'm hearing these stories.
Just leave Okari alone. What has he done to you, man?
Huyu mtoto wa Wuori sijui venye tuta
Like, what the fuck? Hey,
Jerry
No, you
guys.
Awori.
put my name out. Don't even try to say I.
Huyu dem ako on Okari's case, hata Okari hajafanya kitu mazee.
Mungu wangu. Eh, manze ni kama Okari sijui amemfanyia nini. Ama Okari we kwani una promise watu mapenzi, we
Okari pia upromise watu mapenzi wengi.
Oh, ni mambo ya mapenzi.
una reject watu last minute
Ukiona hivi alipromisiwa mapenzi hata ye.
ama pesa. Aki oye Okari re.
Oh, by the way, let me tell you, I did not.
Hi everyone. How is everyone doing?
Hi, Karina, how are you doing?
I am doing well.
Hi Karina.
Hi Karina.
Hello.
Sasa naongea kama mtu wa mayu.
Hi.
Hi Karina.
Can I see what I have a problem with in this?
Mm-hmm.
Yes, please.
There's people that were invested that actually based on the, and I'm not going to justify the guy's behavior. I think that guy has issues. The way he came, not like Magda's behavior, that's what I meant, not Okari. Sorry, Okari. Like the way the guy came at Magda, that was not right. But you had people invested.
Ngoja kidogo, Karina. Karina, are you able to tell us what happened? Because to be honest, mi nilikuwa nafikiri tu watu wanaongea just because Magda is, perambulating and all.
No, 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 that's not the issue.
What actually happened?
What happened was Magda was somewhere. It seems like they're having a house party.
Mm-hmm.
And this guy, and I'm not going to quote it verbatim, allegedly says Atambaka or something like that.
Uh-huh. Oh, shit.
That shit got real serious, real fast.
Karina, did he actually say that? Did he actually say that?
So here we are, and people are concerned about her safety,
Okay.
and people are trying to get people that are in Washington to go extradite her from that situation.
Okay.
And then it plays along, and eventually after people have invested their emotions, I invested my sleep. Do you know how much I love my sleep? Like, it just seemed like at the end of it, maybe it was not that serious. When you do this stuff, and maybe,
No, no, no. If anybody threatens you with sexual violence, it is serious. Always it's not that serious. Sexual violence is very serious.
but at the end of it, it is like we're making fun of it.
Yeah.
We're making it seem like it was a joke.
No, we're not.
People took it
No, it's not a joke.
Hatukuwa tunajua.
seriously. People invested themselves in it.
First of all,
Hatukuwa tunajua. By the me, I did not witness that, so I
exactly.
Yeah, that is
Me, I didn't
didn't know.
why I want to make this seem like it is not normal.
hear, but hey, naona comment section wanasema it was true.
Like, if we normalize this, one day there will be a victim that is in that situation, and I'll be like, I'm not falling for this again.
No, Karina, look here. We are not normalizing it.
Yes,
The thing is, me and Kipanda and Aliza Kipanda, we had not witnessed the scene.
there was that background, yes.
We did not know what happened. Mimi Kuja, me, I was waiting for Photo Nation launch and I was like, mdem kwani yuko wapi?
Exactly. Exactly.
Ikanionyesha Magda yuko kwa live, nikapanda, nikakuja nikamuuliza mdem kwani kunaendaje, you know? Me, that's all I knew. I did not know that somebody threatened Magda with sexual violence.
Yeah.
Obviously, I would have taken it serious.
That is so fucking uncouth. Like it's uncouth. It's like I think Magda needs to call the police.
Criminal. Basically, it's criminal. Yeah.
Why hasn't she called the police though?
And I will tell you, can I speak as a Kenyan that has been in the US for a very long time? When we have house parties, we have all manner of Kenyans, na nitaongea kwa Kiswahili hapa ili nisikuwe kwa shida.
Yes, please. Mm-hmm. Okay.
Kuna Wakenya wako na makaratasi, kuna Wakenya hawako. There is that hesitancy ya kuita hao watu kwa sababu wakikuja mbichi mbivu itakuwa shida. So kuna watu hautaki kuweka kwa shida. So I do understand her hesitancy kuitana. But honestly speaking, what played out, na naongea vitu nimeona, mimi siongeangi vitu zenye nimesikia. It seemed like that guy with a trench coat. Number one, why are you wearing a trench coat in a house party? You check in your coat. Like, it was like just a weird dude. And the way he was approaching her wasn't right. So tukakuwa concerned. We had somebody drive, and this is the main point. Concerned, unatoka kwako unaenda kurescue Mkenya mwenye unadhani yuko kwa shida. Unafika hapo and then they're like, oh no, I'm good. Do you think that person is gonna be so eager to rescue the next victim that may be a real victim?
You can't judge a situation just because of your previous victim either way, but we did not know that.
You can, because these are people that were having their evening and it's late at night. They saw something on TikTok and people tagged them. They were like, hey, can you go rescue this situation? I don't know how many of you know the Umbwa Mwitu story, whereby the boy that cried wolf, when the wolf actually came, there was nobody to rescue him because he had cried wolf so many times.
Yeah.
Guys, kwani Magda is moving along with her suitcase. What's going on? Kwani she's moving with
Hata
Hapo ndio
her suitcase?
mi nimesikia hiyo na YTK hapa.
surely.
And I think that is a segue to a very good
Yeah, ila ni kama ana move na suitcase yake manze.
Hamjaona house tour nyinyi?
question.
Si Magda ametufanyia house tour mpaka tukaonyeshwa bangi na kila kitu ya Wakinyanjui.
Is there something going on with Magda?
Were you not here when Magda alikuwa akatuonyesha suitcase yake pale chini, hata imewekwa chini chini kwa floor, akatuonyesha hiyo room yake, akatuonyesha hao watu, akatembea kwa hizo rooms zote, akatuonyesha watu wenye wanaishi kwa hizo marooms yao.
Haya. Haya.
She.
Oh, okay.
So is it a house? Is it a shelter? What is it? But me hata sielewi story. Like what?
Okari is saying Magda is ok.
Sijui kutofa.
So you guys.
Sijawahi panda hata ndege ya kutoka Kisumu kwenda Nairobi. Sijui.
Ai, YTK, we kwenda huko umepanda ndege mara mob.
Amesema it's a friend's house that also serves as a B&B.
I swear na I swear na mama yangu na watoto wangu wote sijawahi panda ndege.
Lakini ngojea, lakini hiyo nyumba mbona ilikuwa inaonekana hizo room zilikuwa mingi, alafu zilikuwa karibu karibu sana.
Si alisema ni nini? Inaitwa nini? Airbnb ya best yake.
Yeah.
Amesema ni Airbnb ya best yake.
Hata ametuonyesha huyo best yake amelala kwa kiti hapo.
So
Mi nimesikia ni Airbnb.
exactly. Yeah, she said it's an Airbnb and she said she's okay.
Akatuambia ati alienda kutembelea beshte yake, but beshte yake owns an Airbnb. So amejipata kwa hizo ma situation. So wale ni watu sijui ni macustomers. I don't know.
Guy, ama ni wale makasoma wa Nigeria.
Alafu au macustomers wengine wako na bangi kwa meza, mwingine akiwatch Netflix.
Ui.
Si tumeonyeshwa guys, amko hapa. Guys, for real, for real, for real.
Guys, tumeona ule mtu mwenye amevalia koti
Kama wewe ni rafiki ya Magda,
Yeah, she did the house tour where she even showed us hizo vitu unasema, the green herbs.
pekee.
Paraphernalia. Wanaitanga huku kwetu paraphernalia.
But, Carrie, I'm gonna ask you this directly because you seem to be saying she's sour.
Wow.
What do you mean that she's okay? What we saw tonight, and we are not talking of hearsay, it was a lot going on though.
Because they've talked behind the tent. That's why Okari knows she's sour.
Magda, can you, Okari, can you understand where we are coming from?
Okari si huwa anaishi hiyo maisha, so anaipata tu, it's a normal life ya kutembea na suitcase.
Please up Okari, because Okari is a friend. I would like a perspective that makes me sleep well at night.
Ye hutembea hivi. Karina, Okari huisha hiyo maisha, atatetemeshwa na nini?
Ebu up Okari. Nani anaweza up Okari? Anasema up.
Ya
YTK, hebu nikuulize, kwani mtu akienda vacation aendangi
Sasa ngojea. Ngojea, Okari anatuambia nyuma ya tenti.
na briefcase?
Okari anataka kutuambia eti ako part of nyuma ya tenti. Okari, acha uongo wewe.
Yeah, exactly, Marianne. I'd really want to see that. Because mimi nilikuwa nangoja more.
YTK, mtu akienda vacation si anabebanga nguo za kuchange na vitu kama hizo?
A lot happened here tonight, and I'm not sure how much Okari saw,
Personal effect.
Kinyanjui.
because Okari saw when you came into this conversation.
Okay. It's shaky. Yeah.
Anyway, mimi sijui. I can't comment because I didn't witness that or other.
Mi hata mi sijui by the way.
So sijui.
Because Magda is saying she's okay. Now, you guys, I think you're overthinking. Ama, I don't know. Like, you guys are her really close friends and you think like she's not okay.
No, I don't think that's the issue, Liz. I think the issue, when did you get into this? Based on what we observed, how that guy was interacting with her, what her responses were, she wasn't okay then.
I got into this when Magda, yeah, she wasn't. Yeah, I agree with that. But Magda, if Magda is saying she's okay, so why are we even talking about her?
So we are
She's saying she's
Because it's
talking about it because we are
okay.
okay, even if you go there, if she doesn't want to leave, she won't leave.
concerned, because sometimes when people are getting abused or taken advantage of, sometimes they are not in that mental frame.
What if,
And what she seems to be tonight was intoxicated. She gave us a house tour, and there was a lot of weed that she was showing us, and she
let me ask you, what if she wants to be there? What if she wants to be, what if she wants to be in
But
probably is going to
that
really, people
partake in that.
environment?
working.
Karina, what if she wants to be in that environment?
Then as responsible friends,
Mm-hmm.
we do need to be concerned about her.
Wacha nikwambie Karina, you know Magda has a lot of people backing her up. Do you think people have not called her and talked to her and shit?
Exactly.
We are not going to have the story where everybody thought somebody was doing something and nobody did something.
Exactly.
She chose to do this live, and we are concerned about it. We are not going to delegate the social responsibility to somebody else.
Karina, have you called Magda?
Umempigia?
Have you called her?
Umempigia?
Have you spoken to her before you even tell us all this?
I do not have her phone number.
So your whatever your opinions are null and void. So please.
My opinions are null and void after what she showed us up here.
Because let me tell you, she's showing us she's okay, Karina.
Karina, Karina, what exactly is your concern?
Let me ask you, did Magda come on
Kwa ajili we've been through it
Exactly. What's exactly your
camera in
My
na
distress or
concern?
she has
what?
concern is her safety, number one.
settled, she's safe and sound.
She's safe. She's okay. She doesn't need your opinion. So chill out, bro.
Then why is she putting it on social media if she doesn't need other people's opinions? Because if somebody seems to be in a situation that can seem dangerous, it
Because she needs followers.
Nimeona mtu akisema the guy was kicked out.
is my social responsibility to be concerned about it.
We ngoja Karina, hebu ngoja one minute
I've just seen somebody saying the guy was kicked out and
She's
Karina,
everything was just
okay. Okari has said she's okay.
she has settled, she's okay. Ama what is your issue now?
Exactly. So chill the fuck out, man. You need to chill the fuck out.
I am chilling the fuck out, but I am also saying that,
What is your concern?
Macho correct.
if she's okay, thank God everything was averted, but she wasn't a few hours ago when she was going through what she was going.
Yeah.
Yeah, that one is settled.
Maybe the crisis has been settled.
That only settled. She doesn't give a fuck. So chill, chill out.
Mi nikikuja hapa Magda
I think if
I don't care if she gives a fuck.
amenidansia.
Sometimes when you're going through something, you might not realize it.
Mm. She's not going through anything. You're just putting it in your head, please.
And that is where your friends and people that care about you need to step in and just be like, hey,
No, Karina, what you don't understand, mi na Liz kupanda, Magda ametugotea, katudansia, katutingishia tanye.
we care about you.
Yeah.
How am I supposed to pick danger from that?
exactly.
If she's safe, I'm going to be happy with that. However, at the same time, like, that was really like weird. Okay, I'll rest it at weird.
It's weird coming from a woman, yeah. So, but when The lady says she's okay, just leave her alone. She is in a first world country, so just leave it. She will
I
Magda is
call the police.
am in a first world country too,
Magda. She's an adult.
She will call the
Liz.
Mimi najua Magda si bongo.
police. We will call the police. Let me tell you, wherever we are right now, it's not like we are in Africa or
I'm in Atlanta, Georgia. I'm not in a hole somewhere. So I do understand how the US works.
it's okay.
Save me the lecture.
Thank you. So you should call the police if you feel like you're concerned. So don't bring us your bullshit over here.
I am not going to call the police like until like I feel like it needs to get there.
Why not? You're so concerned. You're so concerned. So chill the fuck out and stay out of it.
And also chill the fuck out, stay the fuck out of it.
Okay?
Don't tell me how I need to respond when I see a Kenyan in distress.
Eh?
Are you gonna put it like that?
Yes.
Okay.
Karina, ulikuwa unasemaje mambo ya Peter Kioi?
Kai, aki wewe Kinyanjui.
Unajua amenianda sana huko comment section.
Kinyanjui una lakini we Kinyanjui, wacha kunisikilize Kinyanjui.
Anadai nilisema kitu sikusema.
Kinyanjui unakanga
Oh, Jacqueline wants to be up.
Yeah, you said a lot of shit, so shut the fuck up, bitch.
wapi?
Like, yeah, we're not gonna go there.
Oh, did you call me a bitch or did you call your mother a bitch?
Ameita Kinyanjui B. Eh.
Don't talk to me like that, okay, Karina? You need
I wasn't talking
Mazo ameita
to have some
to you, I was
Kinyanjui.
respect in this platform.
talking to Kenyanjui.
This is
Ameita
I was talking to
okay.
Kinyanjui.
Kenyanjui, not to you.
You better speak to Kinyanjui. Don't speak to me.
Tumuite tu Kinyanjui sasa tumeingilia wapi?
I have never spoken to you today. It's my first time speaking to you, and I hope it's the last time.
Exactly. Same thing. Same thing, baby.
Karina, there's nothing wrong. If you love Peter Kioi, what is the problem?
So chill the fuck out, man.
It's you're an adult.
Ati love.
The problem is you are a weird motherfucking piece of shit.
Admit it. Unamtumia line and all that.
Like, Peter Kioi has a girlfriend.
Oh.
So stop spreading rumors because you're a miserable human being trying to say me and Peter Kioi have something going on.
Yeah, he can have a side chick.
My boyfriend's name is Jimmy. I can give him your number and definitely his dick is gonna be bigger than yours and you can shut the fuck up.
Haya, Karina,
Like, no, I'm not
Hey,
what happened to
having any relationship with
hey, hey.
Brown?
Peter Kioi. So stop spreading false rumors.
The last time I checked alikuwa anaitwa Otile Brown.
Ah,
So umekuwa na a pin contest or what?
we, we, Kinyanjui, kwani ulionyesha na diki yako mali?
You can, but you're gonna lose, bitch. Like, you're gonna lose.
Ndio nashindwa.
Wachaneni na Karina.
You are gonna lose that pin contest.
Hizi ni gani?
Let me tell you. Tell me when and where. So my boyfriend's name is Jimmy. It is not Peter.
Karina, so mote it be. Okay? You're losing it. So mote it be.
Exactly, babe. Yeah. The room sure. Just tell her like she's losing it.
She knows exactly what I'm saying.
Like,
She knows exactly what I'm saying, Karina. So mote it be. I'll type it for you. Easy.
No, I ain't losing shit. Kenyanjui disrespected me by saying I'm dating Peter Kioi. And tonight, I decided to tell him who my boyfriend is, so I ain't losing shit.
And I challenge you to prove that I said what you're saying I said.
You did, you did, you did, you did.
I didn't.
You're just a coward that cannot admit what you said.
Nilisema una behave kama wewe ni girlfriend yake.
Peter Kioi was arrested in Meru during a very noble demonstration. He was defending a girl, a 15-year-old, that was burnt with hot water by somebody, a businessman that wanted to sleep with her. And when Peter Kioi went with other TikTokers to demonstrate about it, and they were arrested and I defended him,
No, go to the point. We know that story.
you are classless saying that I am dating Peter Kioi.
Tell us something we don't know.
Peter Kioi has made his girlfriend known on this forum. And tonight I am making you know my boyfriend's name is Jimmy. So remember that name when you want to spread false rumors.
Well, I definitely didn't. I was just wondering.
hey, fuck Jimmy.
You're behaving like his girlfriend.
Yeah, I'm fucking him all manner of ways.
Is that saying he's your boyfriend?
And if you wanna know, he is fulfilling me in all manner of ways.
Okay, can I talk to Liz?
Yes, Okari,
Can I talk to Liz?
So thank you
You
please talk.
very much,
Yes,
tuongee kidogo Peter
Kinyanjui. I am not with Peter Kioi.
Okari, talk.
I want to talk to Liz. Liz,
Okay.
Karina, let Okari
Tumesikia.
Liz, how are you?
talk, please.
Okari?
Kinyanjui, don't talk to me. Don't address me. Please. Can I talk to Liz? Liz, how are you?
Hi, Okari.
How have you been?
I'm good.
Ai.
Hatukatiani nyi, ngojeni, tulieni tu hapo. Eish.
Hey. Haya, continue.
YTK. YTK. Hebu chill the fuck out. YTK hata ameamka. Alikuwa amedoze.
Yani, let me ask you something, Liz. Yani, like if I want to talk, people think that I just want you.
Yeah.
Like that's what people assume.
What do you mean?
Like I'm here.
Okari, let me tell you one thing. Let me tell you one thing, yeah?
No, no, no. You're not the one to tell me anything. I'm the one to tell you something.
Okay.
How are you today?
I'm good.
What time is it?
Ai, tena.
Ah, wait, Okari, by the way, let me tell you one thing. Like, I like you so much.
Ni how are you mara ngapi ya?
Wait, wait, wait.
Okari, si uongee tusikie.
Manze, hata sisikii pia mimi. Mi niko tu, eh. Yes. I will.
Fuck.
Ya Okari, Okari rafiki ya nani?
Okay.
Yule cops anaitwa nani? Kinyanjui, remind me the name of that cop.
Okari,
I don't want to. I don't want to.
Morris, ni Morris Ochieng ama?
I don't want to talk about that, guys.
Okari, Okari rafiki ya Morris.
YTK unasema cops, YTK unasema cops ama cop? Cops
Cop.
Akia.
unajua ni mtu amekufa.
Sijui, wewe chukua tu hivyo hivyo.
Ni cop.
The trending one ndio naongelea. Mwenye hakuna hatuna mfufi TikTok.
By the way, today I've been very busy. Yani, like yesterday of today, sijui what is going on. What's going on, guys? What has happened? Like I don't have no idea. Like mnani ambush. Nini imefanyika?
No one is ambushing you, Okari, and no one will ever ambush you.
Si Okari unasema uliamka kama umetumia hiyo recording.
Because apparently Karina is saying like you've done a lot of shit.
Okari sahii ako country gani Kinyanjui?
Yeah, ngoja
Yeah.
Ako Canada.
either YTK aniongereshe ama Liz ama someone else.
Nilisikia akisema ako Toronto.
Kinyanjui, I don't want to talk to you. Can you just understand that?
And I'm not talking to you, I'm talking to ITK.
Yeah, then don't talk to me.
Bloody hell.
Alisema ako Toronto.
Hey,
YTK.
Kinyanjui uko na madui wengi, umekuwa lethal.
hey. Kwani Okari, what's happening, man?
I don't know either.
Like,
Mtu aniulize swali ni then I can answer.
listen, Okari, at the end of the day, when you're successful, people will hate you. So psh, please, just push it.
So Okari is successful da?
Wewe unasema niko successful na few minutes ago umesema ninatangatanga
Okari is a successful person.
Si unatangatanga kwa business nini?
kama Magidari.
Kwa business nini? Business journeys.
Aki TikTok.
Mi nakwambia,
Business vacations.
By the way, wamejoin forces ya drifters.
TikTok si mtatua walai. YTK, ngoja nikwambie kitu moja YTK.
Oitike, by the way, utanifanya nicheke hivi venye nacheka.
Once let me, ngoja kwanza niongee na YTK.
Hey.
YTK is my friend. She knows that.
Mm.
YTK, let me tell you something. I've been traveling till from June.
Niambie.
Unajua June, July, August, September, October, November. Unaona?
Mm.
So sometimes you want to save money.
Yes.
So unakaa kwa beste siku moja, siku mbili. But mimi kusema ukweli, YTK sijaifukuzwa mahali.
Mm.
Inakwanga content. Tunawapatia what you want to consume.
Oh.
Si mnatakanga consume bad things. Tunawapatia hiyo.
Mm.
So mi ni kuonyesha hoteli yangu ati oh, I'm here.
Mm.
Those people know me, wanajua where I stay, wananijua behind the curtains. But nyinyi mnatakanga bad content, tunawapatia. Naamkanga nafikiria, okay, what do they want to hear?
Sasa hiyo content inakusaidia aje?
Tunafanya mambo hii ni saidii, but inawasaidia nyinyi analyzers.
Inamsaidia na followers Kinyanjui wewe
It's a good one.
Eh,
nawe.
Kinyanjui unapata coins to maintain hiyo meno yako
exactly. Hiyo ndo tunawasaidia nayo.
Oh, okay.
ulichangiwa na TikTok.
Aya, sawa.
Let me tell you, YTK, there is no country I can never go to.
Nimeshika.
I can wake up today, muniambie go to China, I will go. Bila stress.
Mm.
Unaona? Na hapo China ukiniambia create content,
Unanikalianga mdozi kweli. Wewe nawe unakaanga rich.
Na hapo China ukiniambia create content, I will create for you guys. Yani ndio at least you move on.
So someone is asking at your
But that is very expensive content.
We Kinyanjui, ngoja niongee na YTK.
age, at saving money ni kunini?
Me, I will never address you,
Ni kuishi kwa wenyewe.
Kwa comments wanakuwa mbaya mbaya.
Kinyanjui. I swear to God. Kama Kinyanjui anani address, I'll drop.
Umeona YTK, umeona hiyo ati at your
Hiyo ni shida yako. Mimi nikitaka kukuaddress takuaddress.
Nimeiona.
age saving money
Usini address, sitaki.
If you don't want to address me, that is your problem.
Kama sitaki kuongea na wewe unajiforce.
Kinya.
Okari, there's someone on the comment section.
Ama Kinya anataka kukukatia Okari.
There's someone called Miss M.
Simutaki, simujui, sitaki kushughulika na yeye. He talked shit about me and he doesn't even know me.
Kinya, Okari can make a very good wife.
Wife what?
Okari is the OG. You guys, you don't know. Okari is the fucking OG.
Mtu alisafiwa akiwa kwa bed, my friend.
Ah, pia we Kinyanjui, hebu tulia.
Wacha ni mute basi, you guys mng'ang'ane peke yenu hapo.
Utaamuka upate bibi ameenda Canada ako stranded mahali na
Me, I'm muting because you have to.
Ah, Okari, chill, chill out. Chill out, yeah.
No, but you don't dictate us terms to me. Niambie nilikukosea wapi, tuna sort out like adults.
Sikudictate, nimesema usini address.
Kwani Kinyanjui ulipatiwa meno na TikTok?
But Kenya, you don't make up stuff. Like you said, I am dating Peter Kioi. Can you substantiate that? And you're here
Kinya
Hiyo wachana nayo.
masquerading as an analyst.
Ah, we,
Sikiza Karina, nimekwambia wewe ndio prove.
Nimekwambia mara ngapi Kari?
Kinya oga na
Uprove nilisema
Karina, it's not about
No,
maji ya chumvi.
hivyo.
you.
the burden of proof is on you.
Burden of proof is on you.
You went on a forum and you said that shit. I was there.
Where is the proof?
Who?
You are a coward. Ebu nyamazisha hiyo meno inang'oka. And then you be here for round two TikTok wa kuchangie meno umbwa hii.
Hey.
Aya, tutaongea ukiwa sober.
Unajuaje yuko sober?
Because she's never sober.
I am sober kama mamako umbwa hii.
What do you mean she's never sober?
Enda ukaambia hizo matusi
Hapana, don't bring
Ah,
mamako.
hapana,
Let me say
hapana, hapana.
no, don't do that.
something about Magda Aris, my Lady J.
Don't do that over here.
Don't do that.
Can you shut up?
Don't do that.
I say something about Magda Aris because my Lady J ameniambia I talk about it.
Shut up, please.
LJ, Magda Aris is safe. Magda Aris ako na namba ya Khadija, anaweza mpigia. She can sleep at Khadija's. So I think she's okay. Tumeongea, Khadija amempigia, nimempigia, she's safe. Honestly, she's safe.
So ametoka penye alikuwa.
Yeah, ako safe guys.
Yani huku mmesema etiquette is out the window.
Kweli kusema kweli ako safe guys. I know you sometimes you know you care.
Okay, kama ametoka huko pia mi naamini ako safe.
Aki YTK.
Ako safe. Tunakuanga safe.
Kama ametoka huko pia mi naamini ako safe.
Ako safe, ako safe guys.
So ako kwa Khadija.
Hey, a wall.
Alafu ngoja niwaambie kitu moja. Khadija ako hayuko mbali na yeye. Khadija is a very close friend wa Magda Aris sai. Honestly, I'm not lying and I'm not jealous. So akikuwa na danger atapigia Khadija na atakuwa safe. So tumeongea, ako safe, ako sawa. The guy who was threatening her life alitolewa nje.
Amerushwa nje.
So ako tu safe guys. Kama kuna shida
Did they call the police though?
So ako pale kwa ile nini nani aliita broken.
bado ako kwa hiyo nyumba.
Hayuko kwa
Sijui broth ango.
No.
Khadija, ako kwa huyo nimesikia kiitwa Masi.
Iliitwa
Wewe uko Kenya unaongea mambo mingi na uko oh God, huyu Kinyanjui guys.
bado ako kwa ile ni shelter ama ni broth what? Kuna kizungu ilitumika hapa. Mlisema ni broth?
Hiyo sijui guys, I cannot comment on that.
BNB, ya BNB.
You know YTK is a person you hate to love and you love to hate.
Napenda LJ. LJ is my person.
Exactly, baby. Yes.
So baada ako kwa hiyo
Hello?
Ni mbaya.
Nani ajui ninaoa LJ?
nyumba ama ameenda kwa Khadija?
Hello? Usiingilie mambo zangu na LJ.
Ako bado kwa hiyo BNB.
Kinyanjui
Hakuna mtu
Nyasaye nani ametaja
hata wewe
anaingilia mambo zako na LJ.
Lady J?
Hayuko kwa brothel, brothel hazikaangi hivyo.
unasumbua na mambo mingi.
Hakuna mtu anaingilia mambo zako na LJ, by the way.
Sasa jina la LJ amekuchache hapa.
Yeah.
Yeah.
We kwanza wewe unaingilia mambo za LJ kwa sababu LJ alikukataa.
Wachana na mimi na LJ.
So shut the fuck up.
LJ is mine. There is nothing you can do, Kinyanjui.
Sasa guys,
Go kill yourself.
Ukaribu achana maneno ya Lady J. Nani ametaja Lady J wewe?
Kwisha sisi. Hakuna mtu ametetea LJ.
Ni huyu Kinyanjui anasema ati LJ asiongee.
Lady J hayuko juu.
Mimi nimeongea mambo ya LJ hapa kweli?
Wachana na sisi.
Hata sijamtaja.
Wachana na sisi kabisa.
Hao mafietu
Wachana na mimi, wachana na kila mtu mwenye ananihusu.
hebu achane na mimi mafietu.
Umesemaje Kinyanjui?
I would like to second that motion.
Mnikome.
Kenya, you're just a desperate person in Kenya that is looking to
Ah.
Anatusumbua.
start drama for no reason. Like, get a life, get a wife or something.
Guys, let me ask you. Kwani Kinyanjui anakuanga Kenya ama anakuanga I thought
Get a life Kinyanjui. Get a
Ako huko kwa
Kinyanjui is in USA.
life.
msituni.
Anatusumbua msituni huko, upanda miti huko
I thought Kinyanjui is in Atlanta.
Bank. Whichever the place he will be, I don't like him.
Okari wako on your network kama umeshakati umenyongiwa wifi na mwenye
Liz umepronounce vibaya.
And that is your
nyumba.
It's Lara.
problem.
It's a Lara, not a
If you don't like me, that's your problem, not mine.
Wewe mimi si nani?
No, Kinyanjui, my problem with you is that you lie.
vibaya.
And then you call yourself an analyst. You ain't an analyst.
Which analyst mjinga?
You ain't an analyst. You are just a peddler of lies because you just want some few coins.
Mzee anatusumbua kwa hii internet, we cannot
Ati he's in Kajiado.
And then I do not
breathe.
Hey, hey.
mind if people that have analyzed me,
Nikikuja Katrina,
Kumbe Kinyanjui uko Kajiado.
but if you're speaking the truth, I don't have a problem with you.
Yeah, oh,
Katrina for example,
Kinyanjui leo utakoma.
wewe unaongelesha nani ukiwa
It is Kinyanjui
Sasa
Kajiado?
na voice zake mbaya mbaya.
making up lies, saying I'm dating Peter
Go
which normal
Kioi.
fuck yourself,
person sends a lion
Bitch, bring the
Kinyanjui, you fucking piece of
to Peter Kioi?
receipt.
Winnie,
shit.
Ngoja,
Winnie, me I thought like
And other shit
mtu mgani normal
Kinyanjui is in Atlanta.
that you say about people to try and be on forums.
anatumia Peter Kioi lion?
No, you ain't that cute.
Kila mahali Katrina msomee kabisa, mumpashe
Yeah, nampasha kwa sababu he realized if you make up lies, you can make a few coins.
Hakuna kitu niambia huyu.
Labda hiyo meno yake alichangiwa na TikTok imeanza kung'oka. He needs a second pair.
No, meno yake alichangiwa na kina Mwakio, so please.
Check it.
na akamtusi bado.
Hata sikuchangiwa, nilinunuliwa na Meru Pretty, just for the record, nilinunuliwa na Meru
We know about that.
Wewe toka
Pretty.
No,
hapa,
So you
please.
Hebu
unatusumbua.
We
have to
acheni
know it's Mwakio who
kissing ass,
ufala hapa.
bought for you the teeth.
bitch. Like, are you for real?
Haukuwa na meno.
Tell Katrina, tell him that
Like, stop making up shit.
Hebu tusikie, hebu
Katrina,
And if Peter Kioi was here tonight,
Karina, hebu tusikie kutoka kwa Kinyanjui, tusikie anasema nini.
Na msikie tofauti ya
Hebu Kinyanjui
Karina, tell him
meno na
he would
aongee, hebu
that.
jino.
Kinyanjui aongee.
smoke you.
Inject Karina, inject
He
Unajua tofauti ya
Karina.
would smoke your ass
meno na jino kwanza?
Aki Okari.
and speak to teaching.
Ilikuwa moja ama tatu?
Karina inject,
You are a
Kinyanjui, ilikuwa moja ama tatu?
Karina inject.
teacher. You ain't an analyst. Analysts don't have to make up shit. They present the data.
And he's in the wrong
I think that's what the
Aya,
place.
A in
We are women of
Karina.
analyst means.
substance. Na nakuja wanawake wote, we ndio mwanaume umebaki hapa.
Yayo Kari Karina, hebu tusikie Kinyanjui aongee.
Go. Sawa sawa, waitike.
Sasa niongee nini na watu
Kinyanjui, hebu ongea.
Ongea, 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 ongea.
mafietu?
Tumekupatia mic by grace of God.
Ah, ongea Kinyanjui.
Kinyanjui umesikiza mafietu.
Hakuna mtu anasema,
Sasa ataongeaje na ana meno? You guys, be considerate.
Yeah, Black Liz, wacha maubaya.
hata sijui nini wanasema, ni nini wanasema about me? Ni wajibu.
Umesema ni jino ama meno?
Moderator, shukisha huyu umbwa.
Are you deaf too?
Watofautishe kwanza.
All of a sudden you're deaf, you cannot hear. Lakini ukichangiwa meno unasikia.
Karina,
Usimumchangie
Ulinichangia?
Karina, Karina, inject.
Wow.
Maybe anataka hearing aid.
Inject, babe.
Ni Meru Prita alinunua meno akichangiwa.
Mwingine achangie hearing aid.
Watu hata hawana facts, ni kuingilia tu mavitu hawajui. Nimekwambia
But
Hivyo ndo vile mimi
Karina prove, nimesema.
That is still kuchangiwa.
ulipiwa.
He didn't buy his own teeth.
Oh, nisiongee.
At least I have my own teeth in my fucking mouth, bitch.
Karina, inject, inject, babe, inject.
Lakini si no situation is permanent.
Hapa nimekuambia ulete evidence. Me and Peter Kioi are dating. Hautakuwa unaomba coins na jina yangu, utapatia hiyo jina heshima.
Na mimi
Lakini Karina, wacha nikuulize.
Kwani
nimekuambia ulete proof,
Kwani
anasemanga unaomba coins
nilisema venye
how bad
na
Karina, unaleta
unasema nilisema.
Now you're a coward.
sioni?
You're not only a coward. Did you even go to the river and get that dick
Wewe ni binadamu.
Sasa niogope na naogopa nani?
circumcised? You are a coward.
Kinyanjui hajakatwa.
Wewe.
I said it here the other
Karina,
Wewe ni mtu wa kuogopwa.
day when Peter Kioi was in Meru.
Kinya hajakatwa.
Coward. Your name is Kinyanjui.
Karina hata ni mtu wa kuogopwa.
It is not even Kinya. Ulienda kwa mto na ukakatwa.
Karina
You are now denying it.
Haya.
Oh, please.
amekatwa ama hajakatwa Karina?
So,
Umesema
hey, Kinyanjui.
he should go and be circumcised. Kinya.
Kinyanjui kwa hivyo ulienda concert kusakamzaisiwa. Eh.
tutap guys,
Kinya should go and get circumcised.
Mtu katwa mara ngapi?
guys, tutap tap guys, tuna
Hebu kwanza tuambie hiyo, mtu katwa mara ngapi?
Maybe you are too long for your trouser.
Maybe unafaa ukatwe mara ya pili, uache moshene na uache kukua like gossiper. That is your main job. Like, stop making up shit about people.
inject Karina, inject kabisa, inject
Kinyanjui, I do not
Wewe,
Karina, inject.
mind if you speak truth about me, but when you make
whatever you are with Peter Kioi ni shauri
Maliza huyo
up shit
yako.
mzee anatusumbua.
about me, I am coming after you in every fucking motherfucking way.
Listen, but Kinyanjui,
Unangojea nini si ukuje?
And you're gonna feel that heat.
why would you Kinyanjui, first of all, why would you say that Karina is dating Peter Kioi and you don't have proof? Like that is so fucking
I never said, nimemwambia
Correct.
Kioi ni mnyama.
fucked up.
atoe proof.
Hiyo si poa.
Kwa nini hamtaki
You said
Atoe proof nilisema.
Peter Kioi?
it.
Kwani ni mnyama?
Please, cause ni mjinga anaongea anything.
Yeah, burden of proof ni wewe kuprove nilisema. Toa proof.
Ulisema Ulisema na you said it on a very public forum.
Si poa.
And I'm denying it until you prove.
So now unakunja mkia katikati.
Hakuna kitu nimekuja mkia.
Kinyanjui hakusema, Kinyanjui alimuuliza, Kinyanjui alimuuliza Peter Kioi yako wapi?
Mimi siwezi kuogopa. Hakuna kitu unaweza nifanya wewe. Kama una push na Peter Kioi, hiyo ni shida yako, si yangu.
Peter Kioi has declared his girlfriend.
Sasa, what made you think like she's pushing with Peter Kioi? Like si poa.
So wakati unataka coins, wakati umemaliza tokens na wakati umemaliza unga kwako, usitumie jina yangu.
So even if she was with Peter Kioi, so what? Wewe Karina, hata kama ulikuwa na Peter Kioi, so what?
Okari. Okari.
Ninasema ni shida yako hiyo.
Please, please, please don't talk to me. I'm saying even if she
So
Nilisema mtu
was with Peter Kioi,
don't use
normal hawezi tumia
so what?
my name kutafuta unga.
Peter Kioi lion.
Yeah, I understand.
Ukunje hiyo mkia
Okay.
and never use my name again.
I said you are abnormal for selling Peter
No, you didn't say
Ah, we kwenda huko.
Kioi a lion.
I was abnormal.
Kinyanjui, no.
You said I am dating Peter Kioi.
Kinyanjui.
So stop changing the script.
You can't prove it.
Oh, I can't prove it, but you're not denying that you said it. You see what the difference is?
I didn't say it.
You don't even understand the English language.
Of course I didn't say it. I was wondering what you have with Peter Kioi. That is all.
Oh, you are wondering and you went into speculation.
So
Do you understand what speculation means?
if she's dating Peter Kioi, what's your fucking problem, you fucking piece of shit?
Or should I spell it out?
Okari, siwache hawa watu waongee.
Tulikuwa tuna kuanalyze.
Tuwache hawa watu waongee wawili waelewane. Okari ikato
Ulikuwa una analyze nini?
Exactly. Tulikuwa tuna analyze your erratic behavior.
Analysis? Do you know what analysis means? Can you define to me what analysis is?
You define for me.
No, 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 no. I asked the question first.
I know what analysis is and I have no obligation to tell you.
Dimwit. Dimwit, what is analysis?
Wewe niambie analysis kulingana na wewe.
No, dimwit, I asked you the question. You don't even know what analysis is.
And I don't have to answer you.
Yes, because you don't know what it means.
I'm not a Fieru like you.
You do not fucking know what analysis means. And you're saying you're analyzing. What are you fucking analyzing if you don't even know what analysis is?
That's what you think.
No, that's not what I think.
And that is not my problem. It's your problem.
I asked you a question. So, what is analysis to you? I asked the question first, so answer it.
I don't have to. Why should I?
Because you don't know what it means.
And that is your problem, not mine.
And now it is your problem because you're masquerading on TikTok as an analyst, but you don't even know what analysis means, bitch. Like, what the fuck? Like, what's wrong with you?
Kinyanjui, do you Kinyanjui?
That is why you have to make up
Kinyanjui, do you know
mnaanza kupendana, mnacheka pamoja.
shit.
Hebu turudi huko kwa Peter Kioi.
exactly.
You want violence.
Wacha nikwambie Peter Kioi akikuja hapa Kinyanjui utanyamazishwa kama maiti. So you need to shut the fuck up. Na kama umekelea huu dem ati unasema ye ni dem wa Peter Kioi na ye si dem wa Peter Kioi, that is not cool. You're not being cool.
And he has a girlfriend in Dubai that is publicly declared.
Liz, nimesema approve, I proof.
And then we have this psycho that comes here just because. Okay, let me set the scene and I'm going to make this quick.
Wewe unaita nani psycho?
There is a girl in Meru.
Hebu achana na mimi nikome. I'm not a psycho, you are the psycho.
She was violated. Somebody poured hot water on her. She's a 15-year-old. Peter Kioi, they go, they demonstrate there, they are arrested. And we are trying to get support for them to be like taken out of jail and stuff.
What the fuck?
And out of nowhere, this psycho, Kinyanjui, your name is Kinyanjui, it's not even Kinya.
Ile siku si ilikuwa ile siku ya nini ya yenye alianikwa na mambo ya wizi, haikuwa siku ya ama
No, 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 no. YTK, that was different.
eh,
It was this weekend on Sunday.
eh.
So,
Oh, ulimtumia lion ingine on Sunday. Oh, hiyo sikuona.
no, I didn't send Peter Kioi any lion. I have sent Peter Kioi 3 lions, but none of them was this Sunday. So I think you are a little messed up with your facts.
Oh. Si unaona ile siku nani Kinyanjui kuambia sijui mara una date nani, it was about ile wizi ya Peter Kioi akianikwa na mambo na wizi allegedly.
No, no, no.
Si ndio hiyo?
Unakumbuka?
Then later on, YTK, let me bring you up to speed.
Huyu amechanganyikiwa hata hajui nini anaongea.
So Peter Kioi goes for this very noble cause in Meru.
Yeah.
I am Meru. And this was a cause that was dear to me. So they get arrested there. We're trying to get Peter out of jail. And I'm lobbying for him to get out of jail. Kinyanjui comes and says like, oh, sijui, I'm dating Peter Kioi.
Niliuliza who is Peter Kioi to you? Hebu jibu hiyo swali, who is Peter Kioi to you? That's what I asked.
He's a very good friend, one that I would do a lot of stuff for and not for you.
So what is wrong if I
Kinyanjui, who are you
And I think that is your problem.
speculate that he's your boyfriend?
to question?
What is wrong with it if I speculate?
Kinyanjui, Kinyanjui, wait.
He is not my boyfriend. He has a girlfriend. She's called Joy Toto.
Yeah.
Probably, if you go to
Yeah, maybe you are the side chick.
So Kinyanjui kidogo,
FYP, you will find where Peter
Kinyanjui, who are you to
Kinyanjui kidogo,
Kioi.
question her? Kinyanjui, kwa nini una
Actually, let
Kinyanjui kidogo,
question huyu dem?
me share this with Peter Kioi, and I hope he's awake.
umesema Karina ni wale wa mama wa kukupendekeza.
Let's make this a little more interesting. You are acting ignorant. That day, you are just trying to be an a-hole. You are like, oh, I am advocating. No, I was advocating for a 15-year-old that got banned by a
Motherfucker.
You are mixing up issues, wewe.
businessman that wanted to sleep with her. And Peter Kioi and other TikTokers went to Meru.
You are mixing up issues. Tulikuwa tunaongea mambo ya ile siku ya Lion, which is different from this one of Meru. Hebu don't try to sanitize Peter Kioi here.
Yeah, that was different. That was different. Those were two different days. This happened this weekend. So it was
Where is the proof?
Nikuulize
not the day I sent him
You
Karina, niko na
like 3
see, you have no proof.
swali.
lions.
Kinyanjui, hebu mute niulize Karina swali. Mute Kinyanjui dakika moja please.
Haya.
Karina, nani alisema una date Peter Kioi kwa occasion gani? Kwa hii ya juzi ya 15-year old girl ama ile siku ulituma lion?
Yeah, that is where.
Because the question was about lion.
Yeah. That is where he went to.
Ni gani ile yenye alianikwa yeye ni mwizi ama hii ya juzi ya huu mtoto?
I think that other girl's name is YTK or whatever, the girl that left your forum.
Ah?
What's the name of that guy?
Nakuuliza.
Girl.
Sikia, sikia Karina, kuwa tu good listener kidogo tu dakika moja. Kinyanjui alisema una date Peter Kioi when you sent lions to Peter Kioi.
When I was speaking about getting Peter Kioi free,
Oh, yeah.
so he came in and he started saying, I am dating
Wow.
Oh.
Peter Kioi. No, and I want you, Kinyanjui, if you have some decency in you, I have a boyfriend.
Oh. Oh, now Kinyanjui sio hiyo mambo na lions. Kinyanjui usimix issues. Ni ile siku
His name is
Unaona
yenye Peter Kioi alishikwa.
Jimmy.
anachanganyikiwa huyu. You
Ha?
When you spread such false rumors, they affect
are lion.
Tapuru tunaangushwa.
my relationship. So if you're a miserable girl that's just jacking off on your bathtub or whatever, please
Tuna tap tap guys.
Okay, ngoja ngoja. Let's put it on record here.
stop trying to rock me up into your...
Nimesema when girlfriend ya Peter Kioi, fanya venye utafanya. Nimesema when girlfriend yake. Now do your worst.
I am not his girlfriend.
Tap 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 tap.
Now do your worst.
I am a girlfriend to Jimmy.
Now I'm on record saying you are his girlfriend.
No.
Now do your worst.
I didn't say that.
No,
I said I am a girlfriend to Jimmy. Stop twisting shit. Kinyanjui, are you that daft?
Karina, wait. Karina,
Or are you just pretending to be?
Karina, Karina, wait.
Tap tap guys, tap tap.
Let me talk. Karina, let me tell Kinyanjui one thing. Kinyanjui, if you think Karina is Peter Kioi's girlfriend, prove it and then speak to Peter Kioi.
Prove it.
Why you speaking to Karina? Like you're being a fucking pussy right now. Kwa sababu una wacha nikwambie.
Yeah, and she's being very soft on me. Ebu Liz, sikiza.
No, you're sikiza Kinyanjui, una act kama mama.
She claimed nilisema hivyo na yeye hana proof.
Wacha ufala wewe. Wacha ufala.
Hakutoa proof because I never said it. But now I'm going on record saying nimesema, tuone vile atafanya.
Yeah, you said it. And then after you said it, I was really mad about it. And that is why you dropped off the other day. There's a forum we were together. And you were a pussy and you dropped off before I addressed you. And I thank God for this Meru Pretty forum that I addressed you.
No, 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 you cannot scare me, Karina. Wacha nikwambie, huwezi niscare.
You're just a pussy.
I can never run away from you or anyone on this TikTok.
You are a motherfucking pussy that makes up shit. But do not make up shit about me that can affect other people's relationship. I know you're jacking off in a bathtub somewhere or wherever you jack off, but you saying I am Peter Kioi's girlfriend could affect his relationship. He has already shown us his girlfriend, Girl Toto. Have you not seen that?
Me, I want Kinyanjui to speak.
Or are you ignorant?
Me, I want Kinyanjui. Kinyanjui, speak to Peter Kioi if you're man enough.
Because you're not man enough.
Ah ah.
You're such a pussy.
For what purpose?
Itakuwa mbaya.
Speak to Peter Kioi.
Itakuwa mbaya.
Yeah, because you are just a fucking a-hole that is spreading rumors that can ruin my relationship with my amazing
Huyu ni mtu ananiletea story mimi si kusema.
Exactly. With your man.
Jimmy, who is more of a man than you will ever be.
Ebu niongee kuhusu Jimmy dakika moja. Karina, hey, congrats for new relationship.
No, I will tell you, YTK, umenijua siku mingi. Am I ever this passionate about anything?
Yes. No, no, no. Nimeona kama huyu Jimmy amekuingia sana.
No, I am passionate about this because when people, assholes like Kinyanjui that is looking for coins, comes and says this shit, it could affect a lot of people's relationship.
Karina, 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 kama hakuna, mbona unajitetea sana?
Kwa sababu I am defending my honor, and it is like, it's not his in place.
Morning to you, Seven Sis, welcome. Morning to you.
He's just making up shit.
Karina, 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 nikuulize kitu.
It could affect my relationship. It could affect Peter Kioi's relationship. There's too many people involved. And I will tell you, I am in a very stable relationship with Jimmy.
Karina, Karina.
So drill that in your head the next time you want to make up skits.
Aya, Karina, nikuulize. Huyu Jimmy ako TikTok?
Ai, we na wewe. Eish. Wewe wacha.
Sia
Welcome, Monster.
Si kila kitu chai.
How you doing?
Liz, auta ni gag, imagine.
Ai.
Ikishaletwa we discuss, imagine.
Aki YTK babes.
Mvuvi yako TikTok.
Mvuvi hayuko TikTok, I swear hayuko.
Okay, sawa.
Na Jimmy,
I answered the question.
na Jimmy.
YTK, so invite basi Jimmy na Peter Kioi kwa group yako, kwa nini hiyo account yako ya TikTok.
Why?
Si pia nyinyi mu invite your better halves pia so that it is
Why?
Si
all a family
Ne
ndio skiza
discussion.
Karina, Karina, you know you're my sister, I'll support you in anything.
YTK and Karina so that
Kama ni Jimmy umechagua, go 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 girl, enjoy yourself.
yeah.
Lakini ako Kenya ama Komayu?
Ah, we na wewe.
I don't think that is anybody's business.
Ah, Liz, wewe utanigagaga hapa wewe. Liz, ai.
YTK mi nitakugagag. Bro, mi gagag you.
I don't think that is. Oh, Dr. Stein, I want to address you. I am glad that you flew in.
Eh, top.
Eh, Mungu wangu.
Kuongea na watu wenye wanajua kizungu ni ngumu.
Hapa
Poleni lakini inaisha, like what the fuck even?
Dr. Stein, you are a motherfucking piece of shit.
Wow. Yeah.
I helped two people from Kenya and you wanted my information. And so what did you do, motherfucking piece of shit?
Mwaga chai. Uh-huh.
No, don't call me hi, baby. I'm not your baby. You have a pregnant wife that is about to pop out an actual baby, actually.
Continue, Karina, continue. No content. Aki sasa kuitwa tu baby imefanya mpaka ukapoteza kila kitu.
Hey, Karina. Huyu Stian ni huyu wetu wa Australia unakanyaga hivi.
But acha tumalizie hapo. Hiyo ingine I'm gonna blast you in private.
Ai.
Babes, Karina is in Australia. Karina, are you
Baby tu usa usa usa
Dr. Stein, I will blast you in private, but I wanted you to know
Dr. Stian.
bloody hell?
tonight I would have dressed you motherfucking down,
Stian is in Australia. Addressed ama addressed yawa.
but I am gonna save it because I still have some little respect for you. Not a lot, just a little
Hey,
tena tena.
bit. Dr.
Ah,
Stein, you are lucky I have the
YT
ai.
blood of Jesus flowing in me.
Ala.
Tonight, I would have ripped you off for the motherfucking shit that you did.
Kaya.
Lakini huyu Dr. Stein ni kama anajua batoni ya kufinya. Ameandika tu babe bas.
Kwisha maneno.
Kwisha maneno.
Dr. Stein, you are
YTK abiro chwad, abiro
Mademu
so
go.
anampendanga sana.
lucky that tonight I'm not gonna rip you apart, but we good, we good, we good, we good.
Mi sijui anaambianga nini mademu, but mademu anampenda sana.
Yeah.
Huyu bibi ya Jimmy.
No, Jimmy is my boyfriend. Let me make that very clear.
Lakini Karina, we,
Ah, huyu girlfriend wa Jimmy.
Eh, Karina kwani uko na wangapi?
kama kuna mtu anaweza move on, kama kuna mtu anajua ku move on, Kama ni kuna mtu anajua kumove on ni Jimmy.
Ama ni Jimmy Orengo yawa ama ni James Orengo.
Juzi tulikuwa na ile kesi ya Otile Brown,
Ama you are dating Jameson
Ah, by the way, YTK lenga.
tukatoka kwa Otile Brown tukaenda sijui kwa nani, alafu sasa tuko kwa Jimmy. Hey, auoro bwana. Juzi tu tumepigana hapa vita karibu tuue watu.
Mwenye anasema tumiwe kamera. Karina is very beautiful.
No, I'm not gonna do camera.
Very, very beautiful. Karina is very, very beautiful.
Ndio umefanya nikapigana vita zenye hata zikuwa zangu juu ya sijui ule Otile.
Hata mkituma kamera.
Wewe tu nikapigana vita na wewe.
Ah, babes, babes tulia. Sema YTK.
Relationships
Ai, wacha kujam.
in the
Unaona
YTK, sikia kenye Karina anasema.
name of chai or trying to look like you are analyzer.
Ako live. Peter K ameingia live kisanii.
Wewe ni mwalimu.
Peter Kioi namuita saa hii. By the way,
Ako live.
Like, go back to analyzing.
you niheshimu sana by the way.
Stop fabricating.
Wacha nimuite. Nimuite. YTK.
Hapana, ako live yake.
At least kama wewe pia unataka Peter Kioi ni sawa, muite.
Twende umjoin.
Bring Peter Kioi here.
Ah, we kwenda huko. Unafikiria mimi nataka Peter, we kwenda huko.
I even have his number. Okay, I might drop off na nikikuja mnipandishe.
Unafikiria mimi ni nani wewe?
Msini drop. Like, let me call Peter Kioi and he's gonna be here.
We buchi. Are you sure he's gonna pick up your call?
He always does, sweetheart.
All right, sweetie.
Piga tusikie, baby girl, wasikuletee.
Okay. Hey, Menace joined.
When last did you pay membership money?
Wrong.
Because Peter Kioi does not just receive calls of your unless
Menace. Let me tell you, I've not
Mbona mmetoa alarm
your credit is active.
YTK, sijui kama unajua Peter Kioi alikujanga kwangu akastay na mimi ile time yenye alikuwa alikuwa amefukuzwa huko Kajiado, sijui ni Kajiado ama ni wapi.
kwa nyumba?
I don't know. YTK knows.
Uh-huh.
Umefukuzwa nini?
Uh-huh.
YTK, do you remember ile time yenye Peter Kioi alifukuzwa na virago zake na mapepa bag?
Titoka mute.
That was me. I was telling Peter Kioi, fucking leave my house because my husband is a fucking cop. Sijui kama unakumbuka.
Uh-huh.
Peter Kioi akatoka, tulikuwa tunaishi Thika Road up,
Mlikuwa mnaishi wapi? Lakini Peter Kioi anaweza kuwa disturbed ehe. Uh-huh.
alikuwa ametoka huko huko Kajiado pale pale alikuwa sijui ameitisha malon, sijui kulikuwa wapi.
Uh-huh.
And then akakuja Nairobi, so me I hosted him.
Uh, uh,
Nilimhost for 2 days. Peter Kioi extended
uh-huh. Uh,
his days until ikakuwa one week. Mi saa mi hazi ametoka British Army sasa, hey, ndio yeye anakuja.
uh-huh.
Mi nikamwambia Peter Kioi, hebu jichuje. And then Peter Kioi ako like, ah, wacha nipate hapa.
Oh, so ulimhost ulimhost kama habia kuwa.
Sijui we nilimhost kama habia kwa na but Mwiti alikuwa, do you know Mwiti? Do you guys know Mwiti?
Mwiti pia mnaishi nayo?
Ati tunaishi na hapana. Mwiti came through because we were drinking. Sijui kama unaelewa.
You were drink.
Peter Kioi alikuja Nairobi, eh?
Uh-huh. Which year?
Nikamhost
Which year are we talking about? Miaka gani?
2020 what? 2023.
Oh.
20 no 2024 last year.
Juzi tu last year. Eh. Eh.
Ehe. Mwiti akakaa Mwiti alikuwa ametoka
Hiyo alikuwa ametoka Masaini ama alikuwa ametoka kwa nyumba ya mtu?
Mkoaje, mkoaje? Wacha niwasalimia tu tuendelee na Kioi.
Masaini.
Hi YTK.
Tuko poa. Hey, Dr. Steen, mambo.
Poa sana.
Hi Rastaman.
Hi.
Unakuanga handsome.
Hi poa.
Unakuanga handsome.
Hi Liz. Hi Wanjiru.
Yeah.
Hi Mosai Kremo, Mosai Amedos. Meru Pretty host kwa wapi? Kwani bibi ameenda wapi? Hey, ah sawa tuendelee na za Kioi.
Alisian, wacha YTK alikuwa na vitu important hapa. Tuendelee.
Aya, Liz, nani okay, back to Ninio, back to Peter Kioi.
YTK si usikize.
Thank you, Dr.
Aukumbuki
Steen, for coming. Thank you for opening a camera. You brightened my day. Oh, nani, Liz.
YTK ile time yenye Peter Kioi alikuwa na date Janet Maingi, sijui Janet Maingi huyo dem ya.
Eh, eh,
So Peter Kioi akuwa na nyumba hiyo time, alikuwa ametoka huko Masaini, sijui amekono au Wamasai, amechukua pesa zao za chama.
uh-huh, eh, uh-huh,
So Wamasai wamejam manze ile mbaya, like wanataka kumuua. So Peter Kioi came to Nairobi, me I hosted him. It was supposed to be like 2 days, but Peter Kioi extended to 7 days. And me on the seventh day, hey, mi hazi yangu alikuwa na kam.
uh-huh, uh-huh. Kutoka wapi?
But then wacha nikuwa hey, si kutoka Amerika. Sikiza,
Oh, we ni bibi ya mtu wa Amerika, eh? Eh,
bwana yangu anakuanga hiyo British Army.
eh.
Ye ni America but anafanyia kazi British Army. So sikiza, Peter Kioi by that time
Ni mzungu ama ni mu Afrika?
Black American.
Oh.
Hey, hey, you are lucky.
Hiyo time,
Eh, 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 eh,
skiza, skiza YTK. Hiyo time Peter Kioi venye aliingia kwa nyumba yangu, nilimuuliza, "Do you need a bath?"
eh,
Kwa sababu venye aliingia, haki ya Mungu, si kwa ubaya,
eh, eh. Alikuwa nanuka. Alikuwa nanuka.
by the alikuwa ana smell ni kama chura imekufa. It's not in a bad way.
Yee, yak! I can imagine. Eh.
And then akatoa viatu.
It cannot be in a good way, that one.
Skiza
Kinyanjui, Kinyanjui, mute. Mute, I'm the interviewer. Uh-huh.
venye alitoa viatu, me I almost fainted.
Eh,
Me I told Peter Kioi, by the way, you have to leave your shoes hapo kwa mlango.
out.
Eh.
Eh,
Ah, Peter ndio huyo. And then unajua alikuwa ameniletea mzinga gani?
eh.
Unajua hii mzinga inaitwa Hapana, hakukuwa na county Napoleon.
County. Napoleon.
Do you know Napoleon?
Eh, those days.
Napoleon, like Napoleon is such a cheap fucking ass.
Lika.
Mzinga Napoleon ni mzinga ya 200.
Eh.
So ameniletea Napoleon.
Eh.
First of all, ananuka mdomo. Second of all,
Guys, tap tap.
miguu zake zilikuwa zina stink. Mi nikamwambia, mi wacha nikwambie, mi nilimwambia tu live, you need to go have a bath.
Eh. Eh.
Peter Kioi akatoa viatu. Mi venye alitoa viatu, ai, mi nilizieka hapo nje kwa sababu hey, we hao ilikuwa inanuka yote.
Tap tap guys, tunaanguka.
So
Mm.
akaenda kwa bafu akaoga, nikampatia hiyo, kulikuwa na bedroom ya Mboch, nikamwambia Mboch alale sito, tuko na mgeni Peter Kioi atalala kwa hiyo bedroom, wacha alale kwa hiyo bedroom kwa sababu alikuwa na issues na sijui udem bado sijui anaitwa sijui Janet Maingi, bado alikuwa anaongea.
Eh. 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 Eh.
Hey, saa after that nini, Peter Kioi after kuoga nini, after nini, akakamsito pale nilikuwa, akapigia Mwiti simu. Mwiti alikuwa na huyu chali mwenye huyu mwenye alimpiga ngumi hadi macho ikavunjika.
Eh.
What's the name of that guy?
Eh.
Alikuwa anaitwa nani huyo chali? Huyo chali ndiye alikuwa na drive Mwiti. So kwa gate venye like pale nilikuwa naishi kwa gate lazima uapprove mtu akuje ingie, si unaelewa, like instead of like kuongea kwa simu kwa sababu ulikuwa una press bell and then unasema this guy, this guy what.
Eh. Eh.
So mi na Peter tukashuka chini. Mwiti ndio huyo amefika na huyo msee mwingine. Mwiti akakam akasema, "Eh, we ni nani?" Mi nikamwambia mi naitwa Liz.
Guys, tap tap tunaanguka. Uh-huh.
Tunaanguka, wacha nitap.
Watu watap. Ah, wewe wewe don't tap. Wewe focus. Eh. We don't tap.
Tap, mimi na tap please. Na tap yangu na yako.
Eh.
Endelea.
Kitoka tapuru. Liz, we focus, utapoteza lines.
So unasikia?
Eh.
So Mwiti akasema, Mwiti alisema, "Eh, huku ndo wapi tunakuja?
Eh.
Eh, huku kuna kaubabini but ni Thika Road." Nilikuwa naishi Thika Road hapo nyuma ya Safari Park.
Uh-huh.
Waulize. So Mwiti naye akakuja na huyo chali yake, huyo chali yake ndiye alikuwa na drive, huyo mwenye alimvunja macho. Wakakam wakamali oh, exactly.
Wange. Eh.
Eh, Owange.
Eh.
Wakakam wakakunywa ile pombe Peter alikuwa amenunua and then Mwiti akasema, ah, kama hakuna pombe ingine mi I'm leaving.
Eh.
So Mwiti na chali yake si walirudi home. By the way walirudi. Hakukuwa na issue ama nini ama nini.
Eh.
Like they came, they saw, they conquered like Mwiti
Eh. So acha nikuulize Liz. So hebu jibu hizi maswali. Peter Kioi alipataje namba yako ndiye akaamua all the way from Masaini kwako?
TikTok.
Okay. Alikuomba inbox.
TikTok nilikuwa gifter wake.
Okay. I understand.
Amaz yeah.
So mlikuwa mnaongea on a personal level kama venye unaweza ongea na gift yako, it's very possible.
No, hatukuwa tunaongea on a personal level, like I gifted him because kuna time pia alikuwa na match nikamgift nini and then he slide on my DM.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Eh, mi naelewa.
So yeah.
Yeah, mi naelewa it's possible.
Tukaongea.
Tena kuna hizi automatic message TikTok kutuletea, ebu tell this gifter asante. Okay, after being gifted I had.
Hapana, sikiza, kwa kuna kwanga
So from being a gift mpaka kumweka kwako. Thank you. Tuendelee.
Ebu ngoja wewe Clemo.
Aya.
Mosai ni Liz na abundance.
Mosai ngoja.
Aya. So Liz, sasa So you agreed before afike kwamba I'm going to host you for 2 days ukitafuta mahali.
So skiza. Yeah. No, he said he has 1.2 million.
Eh. Ah, I understand. Yani, ya wanawake na pesa.
Sasa unaelewa, yeah?
Eh, eh,
Niko na 1.2.
Million.
Kuna huyu dem anaitwa Janet Maingi. Oh, sijui ananifuata, oh, sijui nini nini nini.
Eh, eh, eh.
Nikaambia Peter, come to my place. Like just talk.
Yeah, with your 1.2 million. Yeah, I had mi nakuelewa kabisa. Mina come to my place with your 1.2 million.
Unanielewa?
Ehe. Ehe.
And then Peter alikuwa anaona anaendesha Prado. Prado yenye nilikuwa naendesha ni ya budangu.
Ehe. Wa hey.
So every time I'm posting, Peter is like, hey, niko na dem anaendesha Prado Mumeru.
Eh.
Hey, ameiva. Sasa ni Mumeru ameiva nini? Ndio maana alita Mwiti kwa sababu Mwiti ni Mmeru. So venye Mwiti alikam,
Okay.
Mwiti venye alikam tukaongea
So wakati alikuja au kuona like, huyu mtu amekwambia kuna 1.2 million. Alikuja kama amebeba nini? Bag, Uhuru bag, juala.
Alikuja na paper bag. Alikuja na juala.
Lakini nani anaitwa aje? Lizzy Basics. Lizzy ulijua aje ananuka mdomo though? Sijui kama na overthink.
Ai, come on.
I was about to ask that. Good question, wrong
Eh,
Come on.
timing.
eh.
Good question, wrong timing.
Come on. Like venye skiza, venye nilimfungulia mlango,
Uta poteza interview. Eh, eh,
I hugged him and I said welcome.
eh,
And then venye alikuwa like, hey, nimetoka mbali. Mi venye tu aliongea tu hivyo, mi I was turned off.
eh,
And then kitu ingine ilini turn off kabisa, akatoa viatu.
eh. Tumeelewa venye tumeelewa venye ulifeel hiyo harufu. Tumeelewa.
Kitu ingine akatoa viatu.
Mm.
Sasa kuisha maneno. Mi nikamwambia just go have a bath. Sikumwambia kwa ubaya, nilimwambia just go have a bath na feel at home.
Mm. Mm.
We no, it
One bedroom house. Bafu iko ndani ya bedroom ama bafu iko kando?
wasn't one bedroom, it was a two bedroom house.
Oh, so alienda kuoga kwa bafu ya
Alienda kwa bedroom ya Mboch, ndio nikaambia Mboch akuja alale sito.
eh.
Sijui kama unanisikiza.
Oh, bedroom ya Mbochi iko na bafu hiyo, I understand. Okay. Haya. So akafanya ha, how are you? Ukasikia harufu.
Ah, wewe uelewi wewe. You guys, you don't understand.
Na toothbrush Lizzy, na toothbrush alitumia nani?
Venye Peter hakuwa na toothbrush.
Ulimpa yako ama ya bwana?
Alinunuliwa.
Hakuwa na, sikiza, venye Peter aliingia kwa nyumba yangu alikuwa tu amebeba juala. Na hiyo juala alikuwa amebeba huko ndani kulikuwa na boxer na trau chafu sana. Mi nikamwambia Mbocha atakuoshea.
Ala.
That's all he had. So mambo za toothbrush, ako na toothbrush ama nini?
So
That's why nakwambia like he was a bit smelly. You can call
A
Na uliona aje
him here.
bit.
boxer?
Eh?
Ai, si alikuwa na hiyo pepa, si hiyo pepa yenye nilichukua. Kwani uelewi?
Oh.
So she told you he told you akona 1.2 million
Guys,
Aliniambia kuna 1.2 M.
only to arrive with a smelling boxer and a trouser na hey.
We, by the way, YTK, hebu chill out.
Eh, eh.
By the way, Peter is a very nice guy, but ni muongo.
Aya. Mm. Ah, usa nini? Usinini, usifanye damage control.
Asikiza, Peter ni muongo.
Let's continue. So, swali lingine, the last question. Ah, si last. Ni nini of the list.
Ile kitu ilimaliza Peter ni venye Mwiti alikuja na nani Owange.
Mm. Uh-huh.
Saa Karina, apologies.
'Cause sasa Peter alikuwa anataka Mwiti na Owange walale kwangu. Sasa Owange naye unajua alikuwa na drive. Owange akasema the alcohol is finished. Akaambia Mwiti, let's go get another alcohol. But sasa venye walienda hawakurudi. So hao walienda.
Mm.
But Mwiti knows.
Mlikuwa mnakunywa kwa nyumba na Peter na Mwiti na Wange.
And Mwiti tulikuwa tunakunywa kwa nyumba. Yes. Na Mwiti akauliza Hii nyumba ni yako ama unaishingi na mtu mwingine? Mi nikamwambia mi naishingi na mtu mwingine na nakuanga jeshi, na nikamwonyesha picha kwa sababu picha iko hapo kubwa sana kwa frame, kwa sababu za zile awards zenye my ex alikuwa nazo, so alikuwa ameweka hizo.
Eh. Oh, si ni sahi ni ex.
Ni ex ai. Mi sahii niko UK bro.
Wa umepoteza nini?
Yeah.
Umepoteza British Army.
Lakini Lizzy, hiyo time bwanako alikuwa amekubali muitia kam nini wakuja kwa hao yako?
Bwanangu alikuwa anajua Mwiti ni kazini yangu.
Eh?
Yeah.
Na did you tell your husband that you are going to have a 2 days visitor? Ndio visitor kuja extend.
Mm-mm. No. Ile kitu yenye iliniuza, ile kitu, wacha nikwambie YTK, ile kitu yenye iliniuza is my son.
Oh.
My son venye aliona budake alisema, hey, we had a visitor here but he was smelling.
They were drinking with mama. They were drinking Napoleon.
Let me tell you, hapo ndio
They were drinking Napoleon with mama.
Y2K.
hapo ndio kila kitu ilienda.
Wacha niulize kaswali kamoja, Liz. So they went into your house, you live in a 2 by 2, so that is two ensuites, two bedroom, two bathroom.
Yes.
Na wakashtuka, walishtuliwa na 2 by 2, wakakuuliza kama hiyo ni yako.
Yes. Nani? What do you mean?
No, like you said you live in a 2 by 2, si ndio? Two bedroom, two bathroom.
Yes, two bedroom house. Two bedroom house yenye nikaambia Peter aende aoge kwa bedroom ya Mboch.
Yeah, two bedroom, two bathroom. Yeah. So waliingia kwa 2 by 2 wakashtuka.
Si niliwapatia house tour?
2 by 2 sasa ni gani?
2 by 2 Y2K, 2 by 2 ni two bedroom, two bathroom. The second one is normally the number of the bathrooms.
Yes. Yes. Yes baby, yes.
Ah, okay.
Yes.
Dawa ya ay, lakini sitoke tunapeleka ku mimi nimesahau kuelewa, lakini zote ati watu walistuka kuona two bedroom.
Chango nyako, ang'o mathagi? Ang'o mathagi nyako? Ling. Weri gi weche mang'eny.
To sitoke Tiroba.
Ah, lakini surely Y2K surely. Weri gi weche mang'eny. Ni story tunapiga. Hebu tuendelee.
Yeah.
Mi napenda Liz sana.
Walistuka, but those days unaona kupata mtu mwenye anaishi kwa two bedroom those days, zile enzi za juala juala juala.
Ananibamba mbaya. Those days na ni last year. Those days gani? Last year.
Alafu mimi niulize, are you sure iko na bathroom mbili?
Hey, hey, pengine wada ya watho.
Lakini Lizzy, sasa ulikuwa kwa open relationship. How comes ulikuwa na boyfriend na husband?
Sasa hiyo umetoa wapi?
Ai, we unaongea nini wewe? Hebu niangalie sahi.
But Lizzy, what's the definition of a boyfriend? Si ni mtu mnafinyana?
I didn't have a boyfriend, I had a husband.
Hiyo umetoa wapi Stian?
Hapa amesema Lizzy alikuwa anajua na nini boyfriend yake. Ni ama ilikuwa male friend.
Sasa wewe una follow story ama mi ndio nakupatia story yangu?
Na nasikiza yako.
Exactly. So
Stian uko sober.
Najua nani huwa na keep records Liz, so usishtuke nani Peter Kioi akikuja na records of you texting him, calling him.
no, it's wacha nikwambie, let me tell you, wacha nikwambie YTK. Peter Kioi will come here and say, "Ah, hata niko na nudes za Liz kama amelewa, amebleki, nilimchukua nudes.
Eh.
Nilimwambia post them. Motherfucker, post them."
And by the way,
And wacha nikwambie, unasikianga Mwiti saa zenye wanatukanananga na Peter, Mwiti anasemanga wewe time ya Liz Julio, like I'm the Liz Julio by the way.
eh,
Ni mimi. So Mwiti was like, Mwiti alikam akakujwa na akaenda na huyo chali yake. Huyo chali yake ndiye alikuwa na drive. Peter Kioi akabaki kwangu. Peter Kioi akakatalia kwangu. Mimi hazi yangu anakuja. Mi niko like, he, Mwiti, hebu ambie huyu best yako aishie kwa sababu atapigwa risasi hapa.
Na nikuulize Liz, mliwahi nini kulana na Peter Kioi?
Peter Kioi, Never.
Oh.
Never ever. Kwa sababu
Najua it's good to know maybe we are discussing her boyfriend here.
let me tell you, let me tell you YTK.
Yeah, it's good to know.
Me, if you're a man and nimefeel your smell in the first place, by the way, that's a fucking turn off.
Lakini si alikuja kaoga.
Siwezi.
Si alioga.
And then what hapana, si hata hivyo.
Angekuwa nanuka.
Shida alikuwa ananuka and then shida yake alikuwa anaongea about Janet Mainge.
Kama angekuwa nanuka.
Sijui 1.2 million.
And he had 1.2 million kwa Juala.
Mungu wangu.
Lakini Lizi alikatalia bedroom gani?
Ya watoto ya Mboch.
Ya Mboch.
Oh, okay.
So hivyo ndo vile mlidisplace Mboch juu ya Napoleon na 1.2.
Yeah. This is
What mtoto nini na amekuja na naps? Aki naps.
Ji.
Mimi wacha nifunguke. Mungu, ni nani anajua kwamba hii story ya Alice doesn't add up kama mimi?
okay. If it doesn't add up, call Peter Kioi over here.
Ai.
Mwite.
No, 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 no. Ah, sisi hata tutamuita, usijali, sisi tunapenda hii story inabamba sweetie. Usijishughulishe na mambo ya kuita sijui kioi sijui what.
Ah, mwite.
Guys, mtap
Ah, nah,
Mwite na uite Mwiti.
aki.
Mwite na uite Mwiti.
it doesn't matter. Usijali baby girl.
Tunaanguka.
Usijali, tutapuru tusianguke hapa kuna
Hii live haina life expectancy mrefu, hakuna haja ya kuwaita. But ningetaka wakuje by the way.
YTK.
Yes.
Ukitaka niite Mwiti sahi niko na personal number yake.
Kinyaji iko anata?
Hakuna haja, hizo ni vitu za kitambo.
Utaona Dr. Stan, mambo?
Poa sana bro.
itajipa, itajipa. Unajua inajipa, itajipa, relax.
Yeah, baby, hakuna wacha kuniambia itajipa sijui nini like these guys.
Ah, ah, yani wanasema sijui mwiti akina mwiti akina nani, mi naona that's such a waste of time na
Vipi daktari?
Ah, haunifi, haunifi.
story zimejaa huku. Story zimejaa, sasa tuanze kuita watu tena mazee. Ah, si ita
No, it's good.
Eh, na hii live inaanguka anytime.
It's good if I call Mwiti actually.
Umesema ni British Army. Bwanako alikuwa British Army.
Ni American citizen working for the British Army. Usikosee Waitike.
Alikuwa skiza, skiza.
Eh,
He is an American citizen
eh,
working for the British Army.
eh.
Venye huyu dem amesema, by the way.
Sasa yeye ndiye alikupeleka Mayu ndio mkaenda mkadivosiana mbele mbele.
Mimi by the way, mi nililetwa majuu juu ya job yangu yenye nilikuwa nafanya. Nauliza Peter Kioi kwa nini hizi ni address kwa sababu ya job yangu, kwa sababu anajua naweza kuja nimuokote na nimpige mangoto vibaya sana.
Oh, are you sure?
Ask him. Muulize kwa nini niko UK.
So he can't address. Are you sure he can't address you?
Let him try.
So if he address you, what do we expect? Na muda gani unatupea muda gani?
Hata nikwambie, unajua nini atasema nini YTK?
Eh.
Kitu moja atasema, ah, huyu dem, ah, huyu hata niko na nudes zake. Huyu wacheni niwatumie.
But see that is see hiyo ni address ama?
Lakini wacha nikuulize Liz
Which type of address do you want that can provoke you?
Hata first of all atakuwa ananiprovoke.
Ndio ukuje umpige ngoto. Eh.
Atakuwa ananiprovoke. But Peter Kioi knows I hosted him kwa sababu alikuwa amekimbizwa mbio mbio pale alikuwa ametoka because akiwa na 1.2 million.
Akiwa na 1.2 million. Eh.
kwa Jola.
Eh. Uh-huh.
So me I knew by the wacha Mr. wadanganya me I knew Peter Kioi
But Liz, how do you host a person with 1.2 million? Mtu mwenye ako na 1.2 si aende aishi hoteli.
Wait, so in short, so in short ulikuwa unaficha mwizi.
because listen,
Akimo sahii huko nyuma yako sijui kuna iko gani.
Kama ako kwa truck.
huyu Msaya anasema nini?
Liz, mtu mwenye ako na 1.2 million si aende aishi kwa hoteli, anakuja kuishi kwako.
Alisema hiyo 1.2 alikuwa amenyang'anywa, ilikuwa yake, so amenyang'anywa na anakimbizwa.
Alafu wacha nikuulize Liz. Wacha nikuulize Liz. So this person has run away from Umasaini because of fraudulent activities. Au kuna
Me, I didn't know. I didn't know it was fraudulent.
Oh, okay.
I did not know. I did not know.
Okay.
Yeah.
Eh, until sasa akatoka ndio maneno zikatoka. It's possible.
Hapana, until venye alikatalia kwa nyumba yangu sasa ndio nikapigia Mwiti simu nikamwambia, "Hey, Mwiti, hazi yangu anakam, huyu msee amekatalia kwa hao na itakuwa ngori."
Eh.
Mwiti akaingia live. Woi, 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 woi.
Na au uko na CCTV kwa nyumba? By then ulikuwa na CCTV kwa nyumba yenye hazi ange access. Ama ilikuwa tu ka two bedroom?
Kulikuwa na sikiza, kulikuwa na CCTV kwa gate na kwa hapo ukiingia kwa mlango hakuwa na CCTV ingine.
Eh? So hazi na kuona hizi footage akuulize who are these people carrying Napoleon na Jwala bag.
So
Lakini si aliambiwa na watoi, si watoi waliripoti kwa bwana kwa nini their dad.
aliona, si hata hivyo, aliona na pia sikia, aliona na pia akaambiwa na mawochi hapo kwa gate kulikuwa na
Akaambiwa na mtoi.
Wacha nikuulize Liz.
Yes.
So ndio useme amekatalia, did you approach him and say I need you to leave? Akasema no. Ama like what happened? Ndio ukajua huyu amekuachilia.
No, he did not. He did not say no.
He said, nilimwambia, by the way, I think kuna venye mi kwanza nilikuwa mi najitoa kwa hao, mi nitoke juu nilikuwa nafikiria nikijitoa pia yeye atajitoa. So mi nasema, hey, mi natoka naenda home kwa madhe.
Zile za I have a meeting, I have a meeting. Unajua unasemanga I have a meeting ndio uone kama wewe mwingine atatoka.
Ah, mi nilimshow naenda kwa madhe. And then the next time nikamshow, by the way, kuna job nimeitiwa, I need to go. Akaniambia, ah, niwache tu na keys. Sasa hey, mtu hiyo
Juu kama hujaniambia nitoke, unaniambia unaenda meeting, mi nitalala tu, najua utaenda meeting, urudi jioni unipate nimelala.
hapana, kuna venye naweza kushow babe and then like you just leave. Kuna venye pia naweza kushow
Kama sina makao baby girl, mi ukiniambia unaenda meeting nakwambia sawa, mi naenda kulala.
pia kuna venye pia naweza kushow like mtoi anatoka, mbocha anatoka, like siachi mtu yote kwa hao, like us guys were living, and then ako like, ah, it's okay, we niache tu, itakuwa sawa.
Imagine pia mi ningekujibu hivyo juu kama nyi mnaenda na nyumba inabaki na hujaniambia, you've not verbally told me that I need.
Sasa let me tell you babe, me I could not tell him to fucking leave. Sa ingeka rude manzi na ana place ya kuenda na
Oh.
Na sasa Lizzy,
Oh,
ana place ya
nikuulize, mawatchman walikuwa mabeshi zako ama mabeshi wa bwana?
so hata hii muda yote ukitoka atoke ulijua ana place ya kuenda.
Hmm?
Mawatchman walikuwa mabeshi zako ama mabeshi za bwana?
Mawochi ni mabeste zangu.
Obviously ni
Eh, lakini wakakuseti.
Hawakuniseti, maneiba ndio waliniseti by the way. Maneiba wakaseti wakasema mawochi wananidefend. Oh.
So your ex is your ex because of hosting Peter Kioi ama pia mlikuwa na other issues?
No, my ex is my ex because he's a fucking motherfucking loser.
Hey, watu wa Mayu watanichosa na fucking fucking. Eh?
Na Kioi atakuwa nani sasa?
YTK, unajua ex wangu hiyo ni boji ya nini? Juu ya vitu mob sana. First of all, you kata like nilete my son akama asome UK. Mi niko UK actually.
Okay, hiyo nayo muache. Hiyo nayo muache. Hiyo hata nakusupport 100% muache immediately.
It's so fucking painful.
Ni ex eh.
It's so painful.
Guys, this lady is confusing us. Ex still have powers kwa mtoto kuenda UK.
Si ni baby daddy.
Oh,
Umesahau.
Wacha nikwambie Y2K, kuna vitu zenye
Nilikuwa nafikiria ni kama hizi zetu, you guys, nyinyi mkizaa huko wanaume wanakuwa na powers kwa watu. Mi nilikuwa nafikiria ni kama mvuvi anaweza niambia ati mtoto asiende Ginene Ragengni Junior Secondary, aende Kasiri Junior.
We,
Eh, hiyo ana powers, anasema na nini?
huyo mtu mwenye nilikuwa nakwambia yeye ni British but he's like an American army.
no, but wacha nikwambie Y2K ukienda majuu,
Huyo ndio baby daddy, mtoto wake,
So mtoto wako ako Kenya ama ako wapi? Oh, ako kwake.
mtoto wetu mwenye tumezaa pamoja.
Y2K, don't take it lightly though.
Eh,
Ukizaa mtoto na Mkenya, and don't take this lightly. This is something that everybody should know.
eh,
Ukizaa na mwanaume Mkenya, if you go to an embassy, you have to
eh,
The exact, the consent letter.
get a letter from the father unless the father does not appear from the birth, on the birth certificate.
Thank you. The consent letter. Na hiyo kitu imagine,
Msifikiriange ati juu baba Mkenya ni deadbeat ati haezi kuwa na say.
eh.
wacha nikwambie
Hautatoka na huyo mtoto, na ukitoka na yeye you will be charged with child trafficking.
Do you know that there are some people with birth certificate without father's name?
E, kama ina baba hiyo ni poa, kama ina baba hiyo ni poa, hiyo nayo
YTK, let me tell you. YTK, YTK, let me tell you.
Oh.
utatoka, lakini kama iko na jina ya baba hutoki, na kwambia utasimamishiwa airport.
YTK, huyu YTK, exactly. Mtoto wangu ako na jina ya baba yake, anaitwa Mudhama.
Eh.
Kwanza ni Mkamba. Mi by the way, mi nakuanga na chuki sana na Wakamba, si kwa ubaya,
Kama hizi vitu najulia wapi? Mimi sijaifuatilia visa nijue. Hizi vitu najulia wapi? Mkiniambia hivi ndio najua.
nakuanga na chuki sana na Wakamba kwa sababu budake ni Mkao, huyo mwenye ni British na anakwanga alikuwa huko American Army, like alikuwa like ana fight for sijui Iran and Iraq.
Yeah.
So mi niko like, oh, you've been in the army, you're fighting, but you can't even fight for your child to come and be in the UK. By the way, unajua aliniambia nini? Ati kwa sababu sahii niko na mzungu, hawezi kubali mtoto wake araiziwe na mzungu, ati kuna culture.
Liz, mtoto wako ako na bwana yako ama ako Kenya?
Mtoto wangu anakuanga na madhe na dada.
Eh, eh.
Huyo chalia asiposaini huyo mtoto ataishi milele Kenya. I can tell you that for free.
Hebu sikiza babes, sikiza, let me explain one thing.
Eh, guys, sijui kama mnasikia venye vitu zina twist.
Let me explain.
Mtoto wako hayuko na baby daddy, ako na mama yako Kenya.
Ako na mama yangu na baba yangu.
Mi hata niko confused. Who was Muthama? Muthama alikuwa British ama American ama alikuwa nani Kenyan?
Muthama is a British person who was fighting for the American ship.
An American working for the British Army.
Yeah. No, he's British, but he was working for the American Army.
Oh.
But dual citizenship is a Kenyan as well, yeah?
Do you guys understand?
Kenyan British.
He's also a Kenyan. Anaitwa Jude Muthama Mwau.
Agiz, Kate ni wa wapi? Kate si ni Mkamba, eh?
No, but wacheni niwambie tu kweli, me because I have a black child.
Ah, Tito, Tito, wacha kuniambia niwache Liz. Me, I have to talk about this.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.